Habari yako we mtazamaji ambaye umekwisha subscribe. Napenda kukukumbusha wewe ambaye unaitizama video hii bila ya kusubscribe, unaweza kufanya hivyo sasa kwa kugusa au kubonyeza neno subscribe lililopo chini ya video hii ambayo wewe unaitizama, lakini pia usiache kugusa na alama kengele itakayojitokeza mara baada ya kugusa neno subscribe. Wakazi ameandika ujumbe mzito sana na wenye kuelimisha sana Watanzania wenye matabaka au wanaoleta matabaka linapofikia jambo la kuiwakilisha nchi. Na tabia hii alioikemea au kuizungumzia Wakazi inalingana kabisa na matabaka yanayotafuna katika upande wa soka nchi yetu hii, yaani Simba na Yanga hasa wanapocheza kimataifa. Kunakuwa na matabaka ambayo huwa yanaleta hasara kwa nchi, yaani Yanga anaenda mpaka kumpokea mgeni airport na kumfundisha acheze vipi na Simba Sports Club ili apate matokeo mbele ya huyo mnyama. Wakati mwingine Yanga mwandalia mpaka makazi mgeni. Ili ambalo nimelizungumzia hapa, Haji Sunday Manara nakumbuka aliwahi kulalamikia kupitia social media, lakini pia hata RIP mwenda zake aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli aliwahi likemea swala hili kwamba ni sawa na kuhujumu uchumi, kwamba Simba au Yanga akiendelea kupiga hatua kimataifa huingiza hela za kigeni hapa nchini pale ambapo wageni wanapokuja kucheza, lakini pia nchi hutangazwa vyema. So JPM aliwahi likemea na kutaka liishie. Watanzania tuungane pale linapotokea shindano la kimataifa. Wakazi yeye amelaumu kwa upande wa tuzo za BET ambazo Diamond Platnumz amekuwa nominated kutoka familia ya Wasafi. Kumbuke kwamba Diamond Platnumz amewahi kuwa nominated mara mbili na hakufanikiwa kuinyakanyaka tuzo hiyo. Aliwahi ingia mwaka 2014 akaikosa, mwaka 2016 pia akaikosa, na msanii pekee aliyowahi kuwini tuzo ya BET ni Rayvanny pekee. Labda tuombe Diamond Platnumz afanikiwe awamu hii, ila inaonekana WTZ wanagoma kumsapoti kwa sababu zao binafsi. Ni kitu ambacho Wakazi amekiandika hapa. Ngoja kwanza nikusomee ujumbe wake alafu kisha tutaendelea. Wakazi ameanza kwa kuandika ujumbe huo kwa herufi kubwa hivi kwamba hatumkomoi Diamond, tunajikomoa wenyewe. Ni kweli hapa tutakuwa tunajikomoa wenyewe kama alivyosema Wakazi na kama nilivyoainishia faida zake mwanzoni. Akaendelea kusema Wakazi hapa, nimesikitishwa na komenti za watu za kusema hawataki kumsapoti Diamond BET kwa sababu akishinda ataitumia kama fimbo kwa mahasimu wake, na wengine wanasema hawawezi kumsapoti msanii ambaye alikuwa CCM. Du. Diamond mimi sio hata rafiki yangu na huwa ninamcriticize mara nyingi tu kama ninavyofanya kwa wengine, lakini penye pongezi apewe, na hii BET ina manufaa kwa TZ nzima. Nominated na akashinda, basi awareness ya Tanzania katika ulimwengu wa muziki inaongezeka, na ikiongezeka basi nafasi ya msanii unaimpenda kupata fursa inaongezeka pia. So hata kama ningekuwa ninamchukia jamaa, katika mabano akaandika which I don't, akimaanisha kitu ambacho hawezi kukifanya. Naelewa umuhimu wa nafasi aliyopo kwetu wasanii na kwa taifa pia. Akaendelea kusema tujifunze kujenga umoja kupitia tofauti zetu, badala ya kudumisha chuki, basi tutafute suluhu ambazo zina manufaa kwa wengi kama sio wote. Ni kama hili swala la ushindani na ushabiki tumelielewa vibaya hapa Tanzania. Niliwahi kurap Simba na Yanga ni wapinzani wa jadi, ila ukiweka Simba na Yanga unapata Taifa Stars. Meaning hapa ndani sawa tushindane, ila huko nje tuungane kwa maslahi zaidi. Ni kweli akishinda atapata bichwa, hata ungekuwa wewe hilo alipingika, ila bado nasi tunanufaika. Na ukisema kisa alisapoti CCM unakuwa huna tofauti na ambaye anamnyima fursa wa kazi J Haikoman, Vitali Maembe, Official Baba Levo, kisa nao walikuwa upinzani. Basi ningewaona bora zaidi kama mtatusapoti sisi tuinuke na sio kutumia nguvu kumshusha mwingine. Just saying, two wrongs don't make it right. Hata kama yeye kaongea mbovu na it's okay kama humsapoti, ila kufanya kampeni kabisa waziwazi, we better than that.
Akaweka dash dash fulani hivi. Tasnia yetu ina matatizo mengi, ila nadhani tiba ya kwanza inabidi iwe upendo. Akamalizia chini kwa kuandika the leader. Huo ndo ujumbe ulioshiba maana na elimu ya kiutuzima yenye ladha ya busara kutoka kwa Wakazi. Tuige kwa Nigeria bwana, wana umoja sana wanapoingia katika mashindano kama haya. Nikushukuru wewe ambaye unaitizama video hii mpaka mwisho. Kitu nachokuomba ni kugusa neno subscribe na alama kengele itakayojitokeza ili uweze kupata habari na matukio kwa urahisi kupitia chaneli hii. Lakini vile vile unaweza ukaniachia komenti yako hapo chini kuhusiana na habari hii. Wewe upo upande wa nani? Upo upande wa ambao wanampinga Diamond Platnumz au upo katika upande wa Wakazi? Unaweza ukaniandikia katika komenti yako hapo chini, lakini vile vile na kukumbusha kusubscribe na kugusa alama kengele itakayojitokeza. Mimi naitwa Abelvil GZ. Bye bye till next time.